Celeb Africa TV ndo sehemu ambayo unaweza ukapata zile exclusive interview na mtu ambaye unatamani kufahamu vitu vingi zaidi kutoka kwake. Na leo nipo na mmoja kati ya msanii wa Bongo Flava kutoka Tanzania, ambapo atatuambia, natamani kujua safari yake ya mziki kidogo, ambapo alianzia wapi na matarajio yake nini hasa kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Hii ni Celeb Africa TV Tanzania. Usisahau kutufuatilia kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter at Celeb Africa TV. Mimi naitwa Official Mariam. Inakuwaje?
Ah, poa.
Kwa fresh.
Ah, niko fresh.
Okay, karibu sana kwenye studio za Celeb Africa TV Tanzania.
Asante sana.
Okay, wewe ni msanii wa Bongo Flava kutoka Tanzania, lakini kitu ambacho natamani kukijua kwanza kabisa ni kuhusiana na industry ya muziki wa Bongo Flava.
Yeah.
Unaamini sana kwenye kiki?
Hapana.
Okay, umewahi kufanya kiki?
Hapana.
Oh, kuna kitu ambacho nishawahi kuona kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Kuna kiki ambayo uliitumia. Kuna mama fulani hivi ambayo ilipelekea mpaka kutoa ile nyimbo yako inaitwa Jimama.
Ah, haikuwa kiki afu nisingependa kuzungumzia hivyo vitu. Kwa hapana, tuzungumzie vitu vingine hivyo.
Kwa nini?
No.
Okay. Lakini uamini kwenye kiki?
Siamini kwenye kiki.
Au ile kiki imekufundisha usiamini tena kwenye kiki?
Hapana, sihitaji kuzungumzia hicho kitu.
Okay, sawa.
Yeah.
Tukirudi kwenye issue ya mziki. Watu wengi sana wamekuwa wanaamini kwenye viewers, hasa on YouTube. Naona wasanii wengi sana Tanzania akitoa ngoma isipofikisha 1 million viewers per day anaona kama hajafanya mziki mzuri, lakini ikifikisha anaamini ngoma yake imeenda viral sana. Kuna ukweli wote kuhusiana na swala hili?
No, hakuna ukweli. Unajua kuna watu hawajui, kuna kitu ambacho watu hawajui. Kitu ambacho watu hawakifahamu ni kwamba muziki kuwa na viewers wengi sio kuhiti.
Okay.
Ya, kuna nyimbo ambazo zimehiti, zimefanya vizuri, lakini ukienda YouTube unakuta viewers ni wachache sana. So ili ujue kama nyimbo yako imehiti ni uisikie kila sehemu au sio mtaani wapi. Ya, lakini kwa mfano kuna wasanii wakubwa washakuwa na ukubwa hata mitandaoni huko. Mtu akitoa nyimbo hata anakohoa tu au anacheka, akiposti viewers zinakuwa wengi kwa sababu ana fan base kubwa.
Okay. Na vipi kuhusiana na wasanii wengi kugombania ile number 1 on YouTube? Yani mtu akiwa number 1 on trending anaona okay. Yani unakuta mtu anatoa ngoma lakini anapigania ngoma yake ifike number 1. Ile namba 1 wa trending on YouTube inasaidia nini hasa kwa msanii?
Cha kwanza inaleta raha ndani ya moyo. Alafu pili, unajua ukiwa namba moja on trend kweli unakuwa umeshika nchi kwenye upande wa YouTube. Kwa hiyo lazima ujisikie vizuri na hakuna msanii ambaye hapendi kufikia huko. Yeah.
Mtu akikuuliza tofauti ya msanii na mwanamuziki, unaweza ukatuambia ni ipi?
Mwanamuziki ni msanii ambaye ana uwezo mkubwa wa kuimba, ana uwezo wa kupiga vyombo vya muziki na hata akikuimbia live una enjoy, una fly.
Okay.
Lakini msanii ni msanii wa ujanja ujanja, ni mtu ambaye anaweza akaenda studio akakuletea hit, lakini anakuwa hana uwezo labda kupiga gitaa, keyboard, ya, na kukuimbia vizuri unavyotaka wewe.
Okay.
Lakini ukimwambia leta kazi, akikuletea kazi ukisikia unasema kweli
Huyo ni mwanamuziki.
mfanya biashara kwa lugha nyingine.
Na vipi kuhusiana na msanii?
Msanii ndo, yani msanii ndo niseme ni mtu mjanja mjanja ya mfanya biashara, yani hahitaji mambo mengi labda kuimba sana au kupiga vyombo sana, hapana. Anahitaji kuingia studio na kutengeneza hit na kukuletea.
Nimeona mwezi wa 5 uliachia EP ya nyimbo 4.
Yeah.
Kwa nini uliamua kuachia EP? Naona sana wasanii wengi sana wanatoa sana EP. Yaani imekuwa kama upepo fulani hivyo ulivuma, watu wengi wakaja na EP. Tumeona wasanii wengi sana wakubwa wanaachia EP. Na wewe nimekuona una EP ambayo ina nyimbo kama 4. Unaweza ukatuambia kirefu cha EP? Naona watu wengi sana EP alafu.
Kirefu chake ni extended playlist.
Okay. EP yako ina ngoma ngapi?
4.
Hongera sana.
Asante.
Okay. Changamoto ambayo mnakutana nayo wasanii ni ipi?
Changamoto ni kwamba, changamoto ya kwanza labda inategemea na msanii yuko kwenye kategoria gani. Unajua kuna wasanii ambao ndio tunaanza alafu bado niseme hatujapata wa kutushika mkono. Kwa hiyo unakuta ili ufanye audio, ufanye video, unahitaji nguvu nyingi sana, uende huku na huku. Alafu kitu kingine, changamoto ni kwenye upande wa media.
Okay.
Media. Unaweza kujikuta msanii mdogo ukihitaji kufanya labda interview na msanii mkubwa akihitaji kufanya interview, we mdogo kidogo unakuwa pembeni.
Au wakiona labda wakisikiza ngoma yako wewe msanii mdogo ni kali sana kuliko msanii mkubwa, afu labda nyote mmeomba interview siku moja au kwenye kipindi kimoja, inabidi wewe msanii mdogo kwanza upewe muda mwingine, apewe nafasi mkubwa kwanza ili nyimbo yake iweze kupata nguvu.
Kuna umuhimu gani wa msanii kuwa katika management?
Ukiwa na management ni kitu kizuri kwa sababu unakuwa uko kwenye mikono ya watu wengine. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo itakuwa ni rahisi kwako, labda kwenda kupeleka nyimbo labda media zote, sio paka uende wewe, bidi management yako iende. Yeah.
Umesema kuwa kwenye management ni kuwa kwenye mikono ambayo salama, at least inaweza ikakusupport kwenye baadhi ya sehemu ama vitu. Lakini tunaona wasanii wengi wakitoka kwenye management maneno yanakuwa mengi, wanalia. Tumemwona mtu kama Harmonize alizungumza vitu vingi sana baada ya kuwa kwenye chini ya record label yake WCB, lakini Rich Mavoko, na sasa hivi tunaona Rayvanny pia kuna rumors ambazo zishaanza kuzagaa na wengi wao tunaona hawadumu. Ukimzungumzia Killy na Cheed ni watu wa Mwamtoka Kings. Kwa upande wako unasema management ni mikono salama. How come labda baadhi ya mikataba mkipewa, mkitaka kuondoka, labda mkiambiwa mlipishwe pesa, mnakuwa mnaongea maneno ambayo ya kufanya watu wengine ama mashabiki waone huruma as if kwamba mnakuwa mmeonewa? Mnadhani ni sahihi kiongozi wa record label kumlipisha msanii pesa pindi ambapo anahitaji kuvunja contract?
Watu wanielewe kidogo, ni sahihi na sio sahihi, inategemeana.
Aha.
Kwa mfano, unaweza kukuta labda wewe umenichukua mimi, si ndio hivyo? Kabla sijasaini mkataba umenipa mkataba. Ule mkataba inabidi ni usome vizuri, si ndio hivyo? Labda tuseme labda kwa kuwa mimi naweza nikaa kwenye shida, naweza nikasaini hivyo hivyo, au sio?
Okay.
Lakini wewe umewekeza pesa zako, si ndio hivyo? Umenifanya mimi nimekuwa mkubwa na paka nimekuwa msanii mkubwa kabisa. Mimi si kwamba umeshaharibu pesa zako nyingi sana. So siwezi kutoka kienyeji.
Yeah.
Lazima tutakaa mezani tuangalie jinsi ya kulipana, mwisho wa siku ndio hivyo. Sasa ukiangalia kwa mfano, sina nia mbaya, ukiangalia kwa mfano hizi record label kubwa kama WCB, Kings au Konde Gang, ni record label ambazo zinawekeza pesa nyingi kumfanya msanii wake awe mkubwa. Kwa hiyo wewe ukitaka kuondoka lazima mkae mezani upepe, na hawezi kukwambia ile pesa ambayo yeye amefanyaje alitumia, lazima atake na faida. Ndio hapo yanakuja mamilioni ya pesa.
Okay.
Kwa hiyo siwezi kumlaumu bosi au msanii.
Kwa hiyo na pia kwa hizi rumors ambazo zinaendelea kuhusiana na Rayvanny kuwa surprised kwenye Nandy Festival ya Songea kuambiwa alipe milioni 50 na Diamond Platnumz, unadhani kwa Rayvanny ni sawa kulipa hizo pesa zote?
Inategemea na mkataba wao.
Okay.
Yeah, kama mkataba unaonyesha alipe ni sawa. Kama
Ushawahi kwenda kuomba collab kwa msanii ambaye ni anafahamika alafu akakukazia like siwezi, au supported kama nani labda?
hizo mara nyingi sana. Hapana, siwezi kutaja jina kwa sababu kuna kesho pia naweza nikaongea hivi afu kesho nikamhitaji tena, haijalishi nitakuwa nishakuwa na nafasi au sina, akanikazia vile vile.
Kwa nini? Okay, kwa hiyo ukiomba support ukiwa una nafasi wanakuminyia, lakini unaamini ukiwa mkubwa zaidi anaweza akaenda kwa ajili ya kukusupport, right?
Yeah. Yeah, iko hivyo, lakini sio wasanii wote. Kuna wasanii ambao hata ukiwa mdogo anakuambia hata kazi yako akisikia ni bora zaidi, mnafanya, sio wote.
Lakini nasikia wasanii nyinyi kwa nyinyi ni ngumu sana kusapotiana, kuna ukweli?
Kuna ukweli, lakini sio wasanii wote.
Okay.
Wapo.
Okay. Wanasema kwamba ukiwa msanii alafu ukichagua baadhi ya vitu kufanya unakuwa unagawa mashabiki zako. Nimeona umefanya kazi ya Yanga, lakini pia hapo umevaa uzi wa Yanga na it means wewe ni shabiki wa Yanga.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sasa uone kwamba unaweza ukapoteza mashabiki zako wa muziki ambao wana support klabu nyingine kama Simba ama Azam.
Hamna ambaye ataacha kunisupport muziki wangu kwa sababu niko Yanga atakuwa na matatizo, kwa sababu unajua, yani sasa mimi ni wewe mwanamke mweusi afu wanawake weupe wote wanichukie. Hapana, kuna vitu ambavyo napenda binafsi, au sio?
Okay.
Kwa hiyo mimi sitaki mtu anijaji kwenye vitu ambavyo ni binafsi. Inabidi mtu anijaji kwenye vitu ambavyo ni vya wote, kama nikitoa nyimbo ya mapenzi, nyimbo ya taifa, nyimbo ya labda kitu kingine tofauti na kitu binafsi, mtu asapoti. Lakini kwenye kitu binafsi watu waniache kabisa huko, kwa sababu
Kwa hiyo ukiwa msanii unaruhusiwa kuonyesha mapenzi yako kwa timu ambayo unai appreciate.
unaruhusiwa kwa sababu ni kitu binafsi. Ni kitu binafsi.
Okay.
Yeah.
We nimesikia ngoma ambayo umeifanya, umetaja wachezaji takriban wote kabisa ambapo ni kikosi kizima cha klabu ya Yanga.
Yeah.
Mchezaji gani hasa akiwa uwanjani labda yani unapenda sana anavyocheza ama kuna vitu ambavyo anakuwa anavifanya unakuwa unavi appreciate kinoma?
Bangala.
Okay.
Bangala ndo dokta wa kusoma mchezo?
Hapana, huyo ni Aucho.
Okay, Bangala inakuwaje?
Bangala ni mchezaji ambaye unaweza kumpanga namba yoyote na akacheza. Na kama pangekuwa kuna ruhusiwa kuingia hata wachezaji 20, hata ungekuwa ungempanga kwenye namba 20 huko angecheza. Yaani mchezaji ambaye ni mzuri sana kusema ukweli. Yeah.
Kulikuwa kuna tetesi kuhusiana na Aziz Ki mara ya kwanza kabla hajatambulishwa kwenye klabu ya Yanga, watani wenu wa jadi na maanisha Simba Sports Club walisema kwamba huenda wakamchukua wao, lakini baada ya kutambulishwa rasmi kwenye kikosi cha Yanga ulijisikiaje? Lakini pia kuna mtu kama Bernard Morrison ambapo ametoka Simba amekuja tena klabu ya Yanga, na wengi wanasema kwamba nidhamu yake ni ndogo, lakini nyinyi mmekubali tena kumchukua. Hamuoni kwamba anaweza akawaletea matatizo katika klabu yenu, hasa katika msimu huu ambao mmejipanga kuwa bora zaidi?
Mimi naamini viongozi wa Yanga wanajua kabisa mapungufu ya Bernard na mazuri yake. So alishaikuwa pale Jangwani na akaondoka, si ndio hivyo? Na amerudi tena. Kwa hiyo naamini kwamba kabla kusaini waliongea naye.
Okay.
Hivyo basi kuna vitu ambavyo waliona ni bora ndio wakamsaini tena.
Na unaamini anaweza akawasaidia sana katika msimu huu ujao?
Hakuna mchezaji wa pembeni mzuri Tanzania kama Bernard Morrison, tusiongopeane kabisa.
Okay.
Ya ukiacha na nidhamu yake mbovu na nini, ukiangalia kabisa performance yake hakuna kama yeye. Na sisi Yanga ni tunahitaji wachezaji wazuri wa aina yake. Kwa hiyo tukaona ni bora tumchukue huyo huyo pia.
Sawa.
Yeah.
Mtu kama Haji Manara unadhani ameisaidia klabu ya Yanga kwa kiasi kikubwa sana kuipa motisha, lakini kuhakikisha wanachukua ubingwa katika msimu huu ambao umekamilika?
Naamini ameisaidia kwa asilimia zaidi ya 100 kwa sababu unajua ushindi haupo uwanjani tu, ushindi unaanzia nje. Na ndio maana benchi la ufundi pakiwa kuna matatizo uwanjani wachezaji hawafanyi vizuri. Kwa hiyo Haji Manara ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa kuhamasisha, wa kukufanya wewe usichokiamini ukakiamini na ukakifanya zaidi. So naamini kabisa Haji Manara ni mtu ambaye amechangia kwa asilimia zaidi ya 100.
Unamwambiaje mtu ambaye anatazama na kusema kwamba uzi ambao ameutoa klabu ya Yanga bwana hatujaupenda? Tukianza na hiyo ya kijani, wanasema kwamba ina vitu vingi sana, kuna majengo mengi sana, imefikia kiasi wanakuambia kama hujaiona nyumba yenu katika jezi ya kijani inabidi ufike makao makuu. Wewe unazungumziaje jezi za klabu ya Yanga hizi mpya?
Naamini hao watu ni watu wapinzani, si ndio hivyo? Sasa mimi nikioa mke, ukisema mke wangu ni mbaya, unakuwa unakosea kwa sababu mimi najua uzuri wa mke wangu. Kwa sisi wana Yanga ndio tunajua uzuri wa jezi hizi, na ndio maana tumenunua, ni gharama lakini ndio tumenunua, tumevaa na tunapendeza.
Okay. Sawa. Kwa mtu ambaye sasa hivi anakutazama, anapenda kufuatilia kazi zako za music hasa, anaweza akakupata wapi? Nikimaanisha kwenye social media zako, kitu kama YouTube, unapatikana kwa jina gani? Instagram?
YouTube ni IZ Kitenge na Instagram ni IZ_Kitenge, yani IZEE_Kitenge. TikTok hivyo hivyo IZ Kitenge, Facebook IZ Kitenge.
I hope mtakuwa mmeenjoy kila kitu ambacho kilikuwa kimeendelea hapa katika meza hii. Ni interview na Mariam ambapo nilikuwa nafanya na Ize, ni mmoja kati ya artist wa Bongo Flava kutoka Tanzania. Naamini utakuwa amefunguka vitu vingi sana, lakini pia ni shabiki wa Young African na ameachia kazi yake ambayo inafahamika kwa jina la Yanga. Support vipaji, support mtu ambaye anahitaji kufika sehemu. Hii ni Celeb Africa TV.